ZSSF, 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 ZSSF.
Mtafahamu kuwa kwamba benki ya NMB ndio benki inaongoza nchi hii kwa kuwasaidia na kuwawezesha wajasiriamali wadogo wadogo kwa nchi nzima.
Kama TPB ni wadau wakubwa ambao tunashirikiana na ZSSF, tulikuwa tunatoa huduma mbalimbali, huduma ambayo ni maarufu na ambayo inajulikana zaidi kwa kushirikiana na ZSSF ambayo ni mikopo ya wastaafu.
Kuweza kusaidiana au kushirikiana na ndugu zetu wa ZSSF katika kusaidia wajasiriamali.
Hili ni tamasha letu la tatu tokea kuanza kama alivyotangazia wengine. Tamasha la kwanza liliitwa Wasafi Festival, lilikuwa ni la siku 5 tu, lakini liliangalia zaidi katika burudani. Tukajifunza kitu pale, tukaona mwaka wa pili tubadilike. Kwa hiyo katika njia ya mabadiliko tukaweza kuongeza idadi ya siku iliyoenda sambamba na kuongezeka kwa idadi ya wajasiriamali. Tamasha hilo la pili liliitwa Wonder Women, ambalo liangalia zaidi nafasi ya mwanamke katika sekta nzima ya ujasiriamali. Leo mwaka 2020 tunazungumzia tamasha la tatu ambalo alhamdulillah kama unavyoliona ni tofauti na matamasha mengine yaliyopita kutokana na idadi kubwa ya wajasiriamali, hata idadi ya wadhamini.
Kwa nini ZSSF wanafanya tamasha la wajasiriamali? ZSSF kazi yetu kubwa ni kutoa hifadhi ya jamii kwa Wanazanzibar. Mfuko ule wa lazima, uchangiaji wa lazima unatoa hifadhi ya jamii kwa watu wote ambao wako katika ajira iliyo rasmi, whether iwe ya serikali au binafsi. Sasa lakini kwa takwimu za Zanzibar, zaidi ya 50% ya watu wako katika ajira isiyo rasmi, wako katika zile kazi za kila leo. Kwa hiyo mfuko mwaka 2014 ikajipa changamoto ya kuangalia jinsi gani tunawajumuisha na wao katika hifadhi ya jamii.
Maonyesho haya ni moja kati ya nyenzo muhimu ya biashara. Hakuna biashara yote halali ambayo inapata soko kubwa bila ya kujitangaza.
Ujasiriamali katika hali ya kibiashara, wenyewe wale wanaofuga kuku wanajua zaidi. Tunatumia neno incubator. Ni incubator ya business kubwa ambazo zitakuwa siku za mbele.
Kwa ajili yetu sote.